Moja kati ya majengo makuu ya serikali ya Ukraine limeharibiwa vibaya siku ya kuamkia Jumapili ya leo kufuatia shambulio kubwa la Urusi. Na ni mara ya kwanza jengo la baraza la mawaziri mjini Kyiv kupigwa tangu vita kuanza. Waziri Mkuu Yulia Svyrydenko amethibitisha sehemu ya juu ya jengo hilo limeharibika vibaya. Vilevile vikosi vya uokoaji bado vinakabiliana na moto na shughuli za uokoaji. Vitali Klitschko ambaye ni meya wa Kyiv amesema shambulio hilo linadhaniwa kufanywa na droni ambazo zimewasha moto katika jengo hilo. Aliongeza kusema pia majengo mengine yalilengwa likiwemo gala, jengo la makazi lenye ghorofa 16 na jengo dogo lenye ghorofa 4. Kwa mujibu wa jeshi la anga limesema kwamba Urusi imerusha Ukraine zaidi ya makombora na droni 800 usiku kucha. Takriban makombora 6 na droni 56 zilipigwa maeneo 37 nchini kote, huku vipande vya mabaki vikidondoka sehemu tofauti jijini Kyiv. Na mashuhuda walioshuhudia wamesema waliona makombora hayo yakiruka juu kwa kasi kabla ya kusikika milio na milipuko katikati ya jiji la Kyiv. Zelensky amelaani vikali mashambulio hayo na kuwataka washiriki wa Ukraine kutekeleza ahadi zilizotolewa kwenye mkutano wa usalama mjini Paris wiki hii. Pia alizungumzia juu ya kifo cha mama mwenye miaka 32 na mtoto wake wa miezi miwili. Zelensky amesema mauaji haya ni uhalifu wa makusudi na ni njia ya kurefusha vita. Kwa upande wa mke wa rais wa Ukraine, Olena Zelenska, pia amelaani mashambulio hayo akisema usiku huu droni 800 zilielekezwa kwenye miji mbalimbali, nyumba na miundombinu ya amani, na ameendelea kusema kwamba mashambulio haya yamechukua maisha ya wasio na hatia. Na hivi leo Ukraine wameungana katika huzuni na umoja katika kusaidiana. Wakati huo huo, huku wizara ya ulinzi wa Urusi imesema imezuia droni 69 za Ukraine zikiwemo 21 huko Krasnodar Krai na 13 Voronezh na 10 Belgorod, huku nyingine zikihusishwa katika maeneo tofauti tofauti. Hii ni habari kamili. Karibu sana kwa taarifa mbalimbali.